Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Kama mwili wako unakusumbua, unateseka kwa maradhi, magonjwa mbalimbali, leo nakwenda kukupa tiba. Nikiona hiki kitabu, hiki kitabu humu kuna sura ambazo zinaitwa Asuwarul Munjiyat, sura zenye kuokoa. Nitakutajia kama una matatizo utazisoma insha Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, matatizo yako yote atayaondosha. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, Alhamdu. Sura ya pili ni Suratul Kahfi, na sura ya tatu ni Suratu As-Sajda, Hamim Sajda, na sura ya nne ni Suratu Yasin, na sura ya tano ni Suratu Fussilat. Hizi ninazokutajia ni sura muhimu sana, ukizisoma insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia, atakuokoa na mambo mengi tu. Kuna Suratu Dukhan na sura inayofuata Suratul Waqia, na sura inayofuata ni Suratul Hashri, na sura inayofuata ni Suratul Mulk. Hii ni Suwarul Munjiyat. Ndugu yangu katika imani, ni ponyo, ni tiba kubwa sana, kwa sababu ipo aya katika Qur'ani ambayo inathibitisha kwamba Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni ponyo, shifaul linnas. Wewe mwenyewe inawezekana ukawa hautaki bado maradhi yako ya kuondoke, lakini kama unataka maradhi ya kuondoke, chukua hatua ya kufuatilia hiki ninachokwambia ndugu yangu katika imani. Allah tabaraka wa taala atuponyeshe maradhi yetu, mimi na wewe ndugu yangu katika imani. Afya ndio kila kitu. Bwana Mtume anasema sumu tasihu, tengenezeni afya zenu kwa kufunga. Baada ya kusoma Suwarul Munjiyat, funga shehe hata siku 3. Allah tabaraka wa taala atakupa afya iliyokuwa njema. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.